Kichomicho. Kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho.
Shebi, Shebi, Shebi mpenzi wangu, kwani tatizo ni nini eh? Kwa sababu Shebi, tulipanga vitu vingi sana, lakini naona hakuna hata kimoja ambacho tumekikamilisha. Tuliongea vitu vingi, tukapanga mipango mingi ya maisha, lakini Shebi, kila kitu kimevurugika. Yaani naona kama ni mtu ambaye umekuja kutaka kuharibu ndoto yangu ya maisha yangu. Shebi, tatizo ni nini baby? Yote tuliyoyapanga yamepotea tu. Shebi, nini baba, nini tatizo? Hebu niambie.
Mwanaidi, yaani mimi sio neno lolote la kukwambia wala la kuongea zaidi ya kukuomba samahani. Naomba unisamehe kwa sababu ishatokea, sina jinsi.
Baby, tulipanga vitu vingi sana. Jamani, hizi ndo raha ulizokuwa unaniambia mimi? Mume wangu kweli? Baby, marafiki zangu wengi wanaishi nje ya nchi na wengi wanakuja kunitembelea. Na waambie eti leo niko na faraja ya moyo wangu. Huyu ndo anautuliza moyo wangu. Wewe kweli? Kweli baby? Baby, hivi mimi nina kasoro gani? Shebi, Shebi, mimi mabrother men hivi wananitaka. Mastando usiseme, lakini wote niliwakataa. Nikasema niwe na Shebi kwa sababu ni mwanaume mstaarabu, alafu nafsi yangu pia imekupenda. Lakini mwisho wa siku ndio hiki unachonilipa. Kweli? Haya. Tunasema kwamba tunamuondoa mama mama, Mungu wangu. Ndio limekuja jini la mguu mmoja. Kwanza nywele zimemchecheruka hizi hapa. Kweli Shebi, ile nchi mbovu. Mwanamke eleweki, sijui ana rangi gani, sijui ni mweusi mama, sijui ni kijivu mama. Mungu wangu hata sielewi. Mwanamke mbaya kama lami, mweusi, yani hata ukikaa naye ndani kukizimwa hata haonekani. Lakini eti mume wangu ndio unaenda kubeba naye mimba. Unaenda kumbebesha mimba mwanamke kama yule kweli? Ah, Shebi. Naumia.
Mimi hata nikiongea mimi naona haitoleta maana yoyote, hutonielewa. Lakini neno kubwa na la msingi ni samahani, na hawa yote yatokea yatapita. Kuna maisha hivi vitu vya kawaida.
Shebi, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini baby?
Sasa nikuulize, sio kwa ubaya, ila nina swali. Hiyo mimba ni ya Shebedu? Ndio. Okay. And kati yako na Shebi, nani alitongoza mwenzake? Shebi alikutongoza au ni wewe ulimtongoza Shebi? Kwa sababu navyokuangalia, yani wewe sio type yake kabisa, sio nywele chafu chafu, ngozi chafu, yani wewe mweusi ti kama spika, yani ti. Sisi wanawake wa Shebi unajua tunajijua, yani hata wewe ukiniangalia hapa unajua tu tuna ngozi laini, nywele expensive, tunakaa tu tunajua type ya Shebi. Kwa hivyo don't mind I ask.
Wewe mwanamke, wewe mwanamke hunijui. Nitakuchafua, nitakuvuruga, nitakukaanga. Wewe usinichukulie poa wewe. Kuna wenzako wamenishindwa, wewe hutoniweza. Kwa hiyo funga huo mdomo wako. Umenisikia wewe?
Usinitishie bwana, mimi sikuogopi.
Mimi niko gado, Mkenya tuliza kipago. Umenisikia? Nitakuchafua sasa hivi mpaka ujifungue hapa. Wanengeneka tu. Wewe unanijua mimi? Unanijua? Unajua mizimu ya kwetu? Dadeki, ngoja nikuonyeshe. Fumua. Sasa mimi nakuogopa wewe.
Nini? Nini shida?
Nataka kunipiga.
Shida nini?
Nimemuuliza tu kwa sababu akai hata type yako.
Tatu, umekuja leo hii tena unaleta ugomvi. Shida nini?
Analeta pigo ambazo sizo huyu, analeta pigo ambazo sizo. Wewe, wewe, wewe.
Kuangalia
Hebu shika begi. Shika begi twende ndani. Mademu wengine mnawatoa wapi? Nyosha, twende ukanielekeze mimi naenda kulala wapi. Wewe, nitakunyonya macho.
sura mbaya. Ai, mtu kama
Hebu njoo.
Wewe naye acha uboya boya. Si unakuwaje? Wewe una uhakika gani kama ule ujauzito ni kwako? Eh? Kama vipi nendeni mkapime DNA? Wewe unakuwa unakubali watoto kipumbavu pumbavu tu, wewe unakuwa mjinga mjinga, wewe vipi?
Tatu, hebu fuata chokoleta hapa.
Hem, nipeleke.
Elewa mtoto hakataliwi. Kwa hiyo unataka nikatae ile mimba, kwa na kwako nikatae, si ndio? Na mimba yako nikatae?
Mimi sijasema hivyo.
Sasa
Yaani nilikuwa nakushauri tu kama mpenzi wangu.
acha maneno maneno, acha.
Basi twende nipeleke nikalale, nimechoka.
Unampeleka wapi? Anaenda wapi wewe? Hivi Shebi unanichukuliaje hivi? Unanichukuliaje? Unanichukulia mimi mjinga sana, sijielewi. Kwa hiyo kukupa wewe hifadhi na uchokola wako na kaja lale humu ndani, si ndio manake? Sasa sikiliza. Hapa halali. Chukulia godoro kamtandikia nje, akalale nje.
Nani alale nje? Siendi kulala nje shosti. Upo? Ndio kwanza nimefika, yani nipo sana. Upo shoga yangu? Siendi kokote. Mshenzi mmoja we.
Sasa ni hivi, nisikilize.
Ehe.
Kwanza hiyo mimba yenyewe ulitakiwa uilee mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwanza nahisi kama umejitia mwenyewe hiyo mimba. Kwa sababu mume wangu mimi wala hakuwa na shida na wewe. Wewe unakuja kumchukua, umembaka, umembakua, sasa hivi unaleta mimba hapa. Lo, afu kimimba chenyewe kwanza kina mwezi mmoja. Tunaweza kukitoa tu.
We unajua sheria ya nchi wewe? Wewe unazungumza vitu gani? Hivi una akili timamu wewe? Unajua mimi nilikuwa naona mtu mzima nikajua una akili zako. Wewe ni mwandawazimu chizi pasee. Sasa hivi ujauzito kupata ni mtihani. Upo shogangu? Watu wana UTI mama. Kuna watu walishaumwa magonjwa ya zinaa konki. Kuna watu sasa hivi wanahangaika kutafuta watoto kwa waganga, watu wanakunywa midawa mpaka kolomeo zinasema jamani tumechoka. Wanakosa ujauzito. Leo nimepata ujauzito wangu, tena nimepata ujauzito na mwanaume handsome kama huyu. Nataka kuzaa mtoto wa Kisomali. Wewe unaniambia nitoe? Mimi nitoe mimba ili nigundue nini?
Hebu twende. Hebu twende bwana.
Hebu achia njia hapo. Toka. Pumbavu.
Sio chumbani kwangu, mpeleke huko kwa wageni. Akalale huko na wageni na mwenzie. Shemeji, mimi nimekuita. Shemeji, kwa kweli nimemchoka huyu ndugu yako. Vituko vya Shebidu kwa kweli vimenichosha. Nilisema kwamba nimtoe Mwavita, sasa nitapumua. Lakini nimeenda nje nimerudi. Ah, shemeji, nimeyakuta makubwa zaidi ya Mwavita. Tena sasa hivi ndio aibu kabisa. Nimechoka.
We. Aibu ndo nini? Aibu ndo kusema nini? Mbona kama sikuelewi? Ha? Unamaanisha nini kutiana mimba au kupeana mimba ni aibu? Mtu kushika mimba, mimi nimetoka zangu Kenya, nimefuata baba mtoto wangu hapa taratibu. Hamna kitu imenileta hapa. Nina maisha mazuri sana Kenya. Hamna kitu inaweza kunileta hapa. Au na wivu kwa sababu wewe hauna kizazi.
Unaona?
Hauwezi ukashika mimba, hauna experience yoyote. So inakuuma sana, it's paining you to the bone. But I feel you. The only thing naweza kukuambia tu ni pole.
Hebu taratibu, taratibu jamani.
Pole, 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 pole. But don't ever say ati mtu kushika mimba ni aibu. Ni hiyo hiyo wigi yako hiyo. Unaona hiyo wigi hiyo inakaa kama burning bush ya Moses kwenye Biblia.
Hebu jamani twendeni taratibu.
Ndio hiyo. Hiyo ndio aibu unafaa ukuwe nayo.
Hebu subirini kwanza. Naomba mtulie, eh? Muwe watulivu. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kujenga. Nimekuja kusuluhisha matatizo yenu ili muweze kuishi kwa usalama. Si kama tunaelewana?
Wewe anti mwana, nisikilize nikwambie. Usinione niko hapa ukaniona na ziki. Kwa taarifa yako nina chumba changu, nina mtanda mimi, nina mkabati, nina sehemu ya kulala nzuri tu. Lakini nimewacha panya huko wacheze segele. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mtoto wangu. Nataka nikimzaa mtoto wangu, mtoto wangu akuwe na baba. Upo shoga yangu? Upo udugu? Kwa hiyo usinione kama labda sijui nimekosa pa kulala, nimekosa pa kukaa, usinichukulie poa. Tuheshimiane. He.
Shemeji hapa ataondoka. Sikubaliani na hilo. Utaondoka.
Siondoki.
Shemeji, nimekwambia tulia. Sawa. Narudia tena. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kusuluhisha mambo yenu ili muishi vizuri.
Na siko hapa kwa ajili ya kuja kuwagombanisha muishi vibaya. Alafu shemeji yangu Anti Mwana, unakwama wapi? Eh? Wewe ni jemedari, umemng'oa Mwamvita. Eh? Sembuse hili jambo dogo ndio likuhangaisha. Kwa mfano huyu shemeji yangu kutoka nchi jirani. Sasa hivi ni miezi 9, siku yoyote huyu anajifungua, anakwea pipa, anarudi kwao. Sika unanielewa? Alafu isitoshe hata huyu mwenzie naye
Bado nipo sana. Sikia nikwambie, mimi naona mnaniletea vitu vingi sana. We mwanamke, mimi hapa nipo sana kwa sababu mpaka nifikishe miezi 9 nijifungue. Na nikishajifungua mtoto akae chini. Mtoto akishakaa chini atambae. Akishatambaa mtoto asimame. Akishasimama mtoto atembee. Upo shoga yangu? Na akishatembea siondoki hapa mpaka mtoto wangu ajue kumuita baba yake.
uko hapa.
Tena alijua jina la baba yake, la babu yake, la babu yake na babu. Ajue majina yote ya familia yake. Sijui tunaelewana?
Shemeji unasikia lakini? Unawasikia wanachokiongea? Kwanza wamenitusi.
Wewe unasemaje?
Kwanza wamenitusi.
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Hebu kaa chini.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Shemeji kaa chini. Kaa chini. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unasemaje? Yaani utakuwa unanipa wewe shemeji, mimi nitamburuza na tumbo lako, nitakuburuza.
Subirini. Shemeji subiri shemeji. Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mpaka mnavyoniona hivi ndevu zinakuwa nyeupe. Mimi nilikuwa bondia wa taifa. Mnajua hiyo? Mimi nilikuwa bondia wa taifa.
Niliwaambia.
Huyu mwenyewe anajua. Siku moja aliniletea ukorofi ngumi hii. Muulize miezi 3 fahamu hana. Sasa tusifike huko.
Chape mbili tatu hivi.
Kila mmoja achukue nafasi yake. Ndio maana nimesema nimekuja kwa utulivu, nimekuja hapa tusikilizane, tumalize, tusikumbushane enzi.
Ungemwacha awekwe mbili tatu.
Hapana, kwani hata kule nchi jirani kweli ndio inavyokuwa?
Shemeji unajua shebi ananiletea, ananidharaulisha sana. Unajua nita.
Hey, kichomicho.